Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kama umekuwa ni mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii, basi jina la Romy Jons ni jina ambalo unaweza ukawa unalifahamu kwa sababu ni jina maarufu, ni jina la moja kati ya ma DJ ambao walianzishaga kale kamsemo ka awote, moja kati ya majina makubwa sana na misemo mikubwa sana, lakini pia kwa sababu ni kaka wa DiamondPlatnumz, inakuwa ni rahisi sana pia kuweza kumzungumzia Romy Jons. Nikwambie kwamba siku ya jana kuna utani ambao ulikuwa unaendelea sana mitandaoni, ambapo naambiwa mara baada ya Rayvanny kuweza kujikuta kwamba ameingia kwenye ulimwengu wa mahusiano na mtoto wa Kajala, namzungumzia Paula, yani ameingia moja kwa moja kwenye ulimwengu wa Kajala moja kwa moja. Basi watu waliweza kuachia maoni mengi, waliweza kuongea vitu vingi, waliweza kuonesha ni kwa namna gani pia kwa namna moja ama nyingine pia waliweza kuguswa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa social media platforms. Na miongoni mwa vitu ambavyo vilijitokeza ni kwamba Romy Jons alikuwa sehemu ya watu ambao pia waliweza kuachia pia utani wa design tofauti tofauti. Kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, Romy Jons aliingia kwa bedi kitandani, akawa amevalia nguo nyekundu nyekundu hivi, na then akawa amechukua maua ya Valentine akayaweka pia hapo, akachukua pia maua kadhaa kadhaa hivi akayatandaza kwenye kitanda chake, na mara baada ya kuweza kuyatandaza kwenye kile kitanda bwana, akaandika ujumbe ambao umetafasiriwa ya kwamba alikuwa anamtania Harmonize. Ameandika hivi: kaka ake Rayvanny akiwa amepumzika kwenye hoteli ya kifahari. Na then akasema hii picha jamani ni kwa hisani ya mke wake kipenzi. Then akawa ameishia hapo. Kaka yake na Rayvanny akiwa amepumzika kwenye hoteli ya kifahari. Kaka yake na Rayvanny akiwa amepumzika kwenye hoteli ya kifahari. Na of course pia akawa ameendelea kwa kusema kuwa kwa hiki ambacho amekiandika hapa, akasema kwamba hii hapa ni picha ambayo imepigwa kwenye hoteli ya kifahari na hii picha ni kwa hisani ya mke wake kipenzi. Sasa swali ni kwamba mke wake kipenzi ni nani hapa? Hey, mke wake kipenzi ambaye kwa upande wake yeye anamzungumzia ni nani hapa? Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kwa namna moja ama nyingine Romy Jons alikuwa anajaribu kuashiria kwamba kila ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii tunatambua kwamba Harmonize yuko na mke wake kipenzi, mpenzi mpya ambaye yuko naye Zanzibar na wanaenjoy maisha. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kufuatilia sana kwa social media platforms, nina uhakika kwa asilimia zaidi ya 100 wanatambua kwamba Harmonize yuko Zanzibar na anaenjoy maisha na mpenzi wake sasa hivi. Sasa kwa nini Romy ameamua kutumia jina Rayvanny? Kwa nini atumie jina lingine? Ni kwa sababu Rayvanny yupo on trend, Rayvanny anazungumziwa kwa social media platforms, Rayvanny amekuwa ni gumzo sasa hivi, na kila ambaye amepata nafasi ya kuingia mitandaoni basi jina la Rayvanny ni jina ambalo lipo kwenye kinywa chake. Unaambiwa Rayvanny sasa hivi ana trend sana kwa sababu ya video ambazo zilivuja siku ya jana. Wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuziona zile video, basi ni rahisi sana kuweza kuzungumzia zile video, namna ambavyo zilikuwa zina trend sana kwa social media platforms, namna ambavyo watu walikuwa wanazungumzia kwa ukubwa sana, na namna pia ambavyo zimeweza kuchafua mitandao ya kijamii. Rayvanny kwa namna moja ama nyingine ni kwamba siku ya jana yeye ndo alikuwa gumzo, yeye ndo alikuwa ni habari ya mjini, yeye ndo alikuwa kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa, na yeye ndo alikuwa sababu ya watu kuweza kufuatilia yale ambayo alikuwa anaendelea sana mitandaoni, na anaweza nikasema kwamba aliweza kufikia hatua ya kuweza kuzima mitandao ya kijamii, kuzima Instagram, kuzima social media platforms zingine, kwa sababu mara baada ya yeye kuja vile watu tukasahau mambo yote ambayo ilikuwa inaendelea mitandaoni.
Tuliweza kusahau kile ambacho kilikuwa kinazungumziwa, sababu tunatambua kwamba ni siku ambayo Harmonize alikuwa ameifanya kuwa very special. Very special. Harmonize alikuwa ameshatangaza kwa siku zaidi ya 7 ya kwamba siku ya Valentine itakuwa ni siku special kwa upande wake. Ni siku ambayo ataachia wimbo wa All Night, ambao huo wimbo ameutunga mahususi kwa ajili ya wapendanao. Lakini ni wimbo ambao anaenda kuachia kwa sababu ni wimbo ambao amemshirikisha mrembo ambaye ndo kwanza ameingia kwenye tasnia ya mziki nchini Tanzania. Namzungumzia mrembo ambaye anafahamika kwa jina la moja tu, unaweza kusema ni moja tu, nalo sio lingine, ni jina la Anjella. Sasa All Night ambayo ni Harmonize featuring Anjella, watu wengi walikuwa wanategemea kuona kwamba itakuja kwa kishindo kikubwa, na sio tu kwamba itakuja kwa kishindo kikubwa, bali itakuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zinaweza zikaja zikaleta mapinduzi sana kwenye tasnia kwa mwaka 2021, kwa sababu ndio wimbo wake ambao Harmonize aliwekeza nguvu nyingi na alikuwa anasisitiza kwamba utakuwa ni wimbo ambao utaiandika historia na utakuja pia kuitengeneza historia mpya kwa mwaka 2021. Mimi nikaipata hiyo nikasema okay, kama ndivyo basi sina budi kuweza kuisogeza, na kama ni hivyo sina budi kuweza kuiweka kwa social media platforms karibia kila mwana HAS_BILLION kuweza kutambua kila ambacho kinaendelea, lakini pia kuweza kujua ni kwa namna gani ambavyo mambo yanaweza yakawekwa, na at the end pia maisha yakaweza kuendelea kama kawaida. Sasa kitendo cha Romy Jons kuweza kufanya kile ambacho amekifanya kwenye hii video ni kuashiria kwamba kile ambacho alikifanya Rayvanny kwa siku ya jana ilikuwa ni sehemu ya vita ambavyo viliweza kuiteka nguvu, lakini pia ilikuwa ni kama sehemu ya kuweza kuashiria kwamba kile ambacho alikuwa amekifanya kwa upande wa Rayvanny kiliweza kuwa na nguvu ya kuweza kuzima mziki na kick, lakini pia promotion zote ambazo kwa upande wa Harmonize alikuwa ameziandaa kwa ajili ya siku ya wapendanao. Na kiukweli kabisa tukija kwenye uhalisia ni kwamba nguvu ya Harmonize imepunguzwa kwa asilimia kubwa sana. Yaani ukiangalia kile ambacho Harmonize alikuwa amekiandaa, nguvu ambayo alikuwa ameitumia sana kuweza kufanya promotion kubwa, na mpaka hapa ambapo ameweza kufikia ni kwamba nguvu yake ilikuwa imepunguzwa kwa kiasi kikubwa. Nimepata nafasi ya kuweza pia kuzisoma komenti za wadau ambao wamepata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti ya Romy Jons na kuachia pia yale ambayo yalikuwa yameandikwa. Wengi wao wameishia kucheka na kusema du bwana ye. Kwa mfano kuna mtu anaitwa kwa jina lake anaitwa Karen, amesema hivi: "It is absolutely incredible love." Na kuna mtu anaitwa Baby akasema zile klipu ilikuwa kwa hisani ya nani kaka yake? Hey, zile klipu ambazo zilienda mtandaoni ilikuwa ni kwa hisani ya nani kaka yake? Ikawa ni swala ambalo pia ameweza kuliuliza Baby. Lakini pia Lina akasema yani this guy da I say, yani anachekesha sana. Romy Jons ni mtu ambaye inaonekana anachekesha sana. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Panta alikuja akasema hivi: mimi ni P Funk, msalimie ndugu yako Raymond, litamkuta jambo tu. Msalimie ndugu yako Raymond, litamkuta jambo tu. Ni baadhi ya message na maoni ambayo wadau wameweza kutiririka nayo kwa social media platforms, na nikayaona nikasema sina budi kuweza kuyasogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION ili kuweza kutambua kila ambacho kinaendelea, ili muweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kwa social media platform. Kazi yangu mimi ni kuwa nahakikisha na kuweka karibu na update ambazo nakuwa nimezipokea. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea pia, na kuna mambo mengi ambayo inabidi tuweze kushare ili uweze kuzipokea update hizo 24/7. Kama bado hujasubscribe, make sure kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengere ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili tuendelee kusogezea update ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza 24/7.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,